Urusi itaanzisha majibu ya haraka na machungu kwa kitengo chochote zaidi cha uhalifu kinachofanywa na Ukraine, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa kuitwa Maria Zakharova amesema siku ya Jumatano akitoa maoni yake kwa viongozi kutoka Umoja wa Ulaya pamoja na shirika la NATO. Akizungumza kando ya kongamano la uchumi la Mashariki, yani EEF, huko Vladivostok, Maria Zakharova alisisitiza kuwa viongozi wa Magharibi wanapoteza kuwasiliana na ukweli na hawafikirii kabisa juu ya hatari za kuongezeka zaidi kwa mzozo hata katika muktadha wa maslahi yao wenyewe. Tungependa kuwaonya wanasiasa wasiowajibika katika Umoja wa Ulaya pamoja na NATO na bahari nzima ya kwamba ikiwa utawala wa Ukraini utachukua hatua zinazofanana na uchokozi, majibu ya Urusi yatafuata mara moja, Zakharova alisema na kuongeza kuwa jibu hilo litakuwa chungu sana na kwamba mengi ya hayo tayari yameonekana katika siku za hivi karibuni, dhahiri akimaanisha mgomo wa hivi karibuni wa Urusi kwenye malengo kote nchini Ukraini. Kwani pia katika kipindi cha siku kadhaa zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti kutekeleza mashambulio kadhaa makubwa kwenye vituo vya nishati na sekta ya ulinzi ya Ukraini na kudai kuharibu majengo kadhaa yanayotumiwa kwa utengenezaji na ukarabati wa ndege, makombora na UAV pamoja na maeneo ya kuhifadhi na kupelekwa vikosi vya malezi ya utaifa na mamluki wa kigeni. Pia iliripotiwa kuharibu kituo cha kuzoeza walimu wa kigeni huko Poltava. Katika hotuba yake, Maria Zakharova alipendekeza pia ya kwamba maafisa wa nchi za Magharibi hawajafahamu matokeo yanayoweza kutokea wanapounga mkono zaidi nchi hiyo ya Ukraini. Alisema kwamba anadhani wazungu hawaelewi kabisa kile wanavutwa ndani. Msemaji huyo alisema wanavutwa na Amerika, inaonekana kwao bado hawajaelewa ni pigo gani wameunda kwa mikono yao wenyewe kwa mfumo wa utawala wa uhalifu wa Ukraini. Maria Zakharova alionya ya kuwa safu ambazo zitatengenezwa kutoka kwa raia wa Ukraini wanaotumikishwa kutoka Ulaya hatimaye zitagoma kurejea tena nchi za Magharibi mwa Ulaya wenyewe, kwani wamenyosha juu huko wakaketi nje na kupona watapiga kwa njia sawa na seli zote za uhalifu za kimataifa zilizokuwa zimeundwa hapo awali na Magharibi zilifanya. Kwa mara ya kwanza katika historia, Ulaya yenyewe imezaa seli ya uhalifu ya kimataifa, msemaji huyo alisema, akionya ya kwamba mhalifu huyo wa kihalifu atafanya kazi kote ulimwenguni na atawashambulia Ulaya Magharibi kwa sababu daima wanarudi kwa wale walioziumba. Naye Dmitry Peskov alitaarifu siku ya Jumatano ya kwamba tangazo la Kiev ya kwamba inataka kuning'inia kwenye sehemu ndogo ya mkoa wa Urusi wa Kursk inaonyesha uso wa kweli wa Ukrania, ambapo pia alidokeza kwamba wanajeshi wa Ukraini walivuka mpaka mapema mwezi Agasti na kuchukua vijiji kadhaa huku wakichukua uharibifu mkubwa katika mchakato huo. Volodymyr Zelensky alikiambia chombo cha habari cha Marekani maarufu kama NBC News ya kwamba Ukraine inahitaji eneo hilo kwa siri yake kama mpango wa ushindi. Utawala unaonyesha asili yake ya kweli, msemaji wa rais wa Vladimir Putin wa kuitwa Dmitry Peskov aliliambia shirika la habari la Urusi kando ya mkutano wa uchumi wa mashariki huko Vladivostok. Wanaenda njia yao wenyewe, alisema Peskov, na tunahitaji kwenda kwa njia yetu wenyewe na kukamilisha operesheni maalum ya kijeshi na kufikia malengo yaliyowekwa. Mwanzoni mwa operesheni hiyo mnamo mwezi Februari ya mwaka 2022, Vladimir Putin alisema malengo yake makuu ni kupunguzwa na kukataa kwa Ukraini, wakati akihakikisha kwamba Kiev haitajiunga na shirika la NATO. Ambapo pia uvamizi wa watu wa Ukraini wa kuingia huko mkoa wa Kursk umekumba karibu Warusi 10,000 wakiwemo watoto 2700 kwa mujibu wa serikali ya Urusi. Kiev ilikuwa imeweka pamoja kikosi kazi kutoka sehemu za brigades sita zilizosambazwa kutoka sehemu zote za mbele, ikiwa na lengo la mahususi la kupunguza mkazo juu ya Donbas na kupata chipu ya amani katika majadiliano yanayowezekana dhidi ya Moscow. Ambapo pia hatua hiyo ilionekana kuwa imerudisha nyuma, kwani Urusi Iliondoa uwezekano wowote wa kufanya mazungumzo wakati wa kushinikiza shambulio katika kumbi nyingi za sinema, huku vikosi vya Urusi vikifanya maendeleo makubwa kuelekea huko Pokrovsk, mkusanyiko muhimu katika Donbas unaotisha kufunua mstari wote wa Ukraine katika siku za usoni, ambapo pia kwa makadirio ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi juu ya kile kinachoendelea huko Kursk nchini Urusi, imesema ya kwamba vikosi vya Ukraine mjini Kursk vimepoteza zaidi ya wanajeshi 9,300 na magari takribani 700 tangu kuanza kwa operation hiyo mnamo Agasti 6 ya mwaka huu 2024. Mwisho wa taarifa hii na mwisho wa ripoti hii, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi, na unaweza pia ukajiunga na grupu letu la WhatsApp ili pia matukio mengi kutoka mstari wa mbele uweze kuyapata kabisa mbashara kupitia grupu hilo la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka habari video moja kwa moja kabisa kutoka mstari wa mbele, pia jinsi ambavyo vikosi hivyo vimekuwa vikifanya operation kila siku. Hivyo pia unaweza kujiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kama kigezo cha kujiunga kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Utakuwa tayari umeshajiunga baada tu ya kukamilisha mwamala huo wa kiasi cha shilingi 1,000. Basi unaweza ukanitumia meseji ya neno niunge, nami moja kwa moja nitaweza kukuunga kwenye grupu letu la WhatsApp. Karibu sana JMTV kwa ajili pia ya habari zaidi za kimataifa.